Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Babdeomiladu TV, ikiwa ni mwendelezo wa zile sherehe za kuelekea kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1445 Hijiria, tuko huku kaskazini kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunashuhudia tukio la fursa ambao wamepewa wakazi wa maeneo haya wenye matatizo ya macho. Hapa wanapewa miwani, wanapewa dawa pamoja na operation. Kwa unaondoka hapo ukiwa ni mzima kabisa. Ni miongoni mwa zile sherehe za kuelekea kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1445 Hijiria, ambapo mgeni rasmi alikuwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Mheshimiwa Ayub Mohamed ambaye alikuwepo hapa, na shughuli ya ufunguzi imeweza kukamilika siku hii hapa ya leo. Tukio hili litadumu ndani ya siku 4. Kwa hiyo cha msingi ni kuendelea tu kufuatilia Babdeomiladu TV kwa ajili ya taarifa nyingi ya zile sherehe za kwenda kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu. Naitwa Farida Saif, usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.
Kwa jina naitwa Abubakar Rajab Mwenye, ni afisa uhusiano na mratibu wa kambi hizi za macho kwenye taasisi ya Al-Ataa Charitable Foundation ambayo tunafadhiliwa na taasisi ya kimataifa Qatar Charity. Taasisi yetu ya Al-Ataa Charitable Foundation inafanya mambo mengi, ikiwemo mambo kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya kiuchumi, kwenye sekta ya maadili, kwenye sekta ya mambo ya maji na nyinginezo. Na kwenye hii sekta ya afya tunafanya pia vitu vingi, ikiwemo kambi hizi za macho, kuna kambi za general camp, kuna kambi za malaria ambayo tushafanyaga mara moja, kuna kujenga dispensary, tunagawa vifaa tiba kama vile wheelchair, BP machine, na pia tuko mbioni kufanya kugawa mpaka hii vifaa tiba kama nimesema kwamba viungo bandia, mikono, miguu, ile ambao wamepata matatizo ya hayo. Lakini pia tunatoa huduma zingine, tunatoa misaada mingine kama ya mambo ya kijamii haya, especially mambo ya kiuchumi, kama kugawa, tunagawa ng'ombe wa maziwa kwa ajili mtu aweze kumuendesha kiuchumi, tunagawa mbuzi, tunatoa cherehani ambayo inakuwa iko full na vitu vyake ili mtu aweze kumwezesha kupata kipato cha kila siku. Tunatoaga mikokoteni, tunasema mkokoteni au kama movable shop, yani kwamba mkokoteni una kila kitu, una maji, kuna biskuti, kuna sijui vibiriti, yani ni kama vile duka ambalo linafanya nini, ambalo linatembea. Tunatoa vitu vingine vingi sana kwenye hii sekta ya kiuchumi. Lakini kwenye sekta ya kielimu tunatoaga mabegi ambayo yanakuwa yako full, yanakuwa yana madaftari na mapeni, kalamu, penseli, inakuwa iko kama hivi. Lakini pia mwisho tuna vitu vingine vingi sana ambavyo sasa vingine kuvitaja hapa nikachukua muda mrefu, lakini naweza kumalizia kwa kusema kwamba tunachimba visima ambavyo vinakuwa vina urefu kuanzia mita 8 mpaka mita 90 kwa wale wote ambao kwa wenye mahitaji ya maji. Naam.
Tuzungumzie zoezi la leo la matibabu ya macho. Kwa nini tumeamua kuja huko mkoa wa Kaskazini?
Kwanza kabisa kwa zoezi la leo, naweza kusema tumeamua kuja huku kwa mambo makubwa mawili. Kwanza, uhitaji wa watu huku, kwamba uhitaji huku. Jambo la pili ni katika kuficha hizi shamra shamra za mwaka mpya wa Kiislamu. Haya ambao unakuwa ndio zipo kwenye hizi shamra shamra, kwa hiyo tukasema sisi tujumuike, lakini japokuwa tunajumuika tunakwenda kwenye eneo ambalo linafanya nini? Lina mahitaji. Ndio maana tukaamua kuja huku Kaskazini A, na nyinyi wenyewe kama mlivyoshuhudia mwitiko wa watu ni mkubwa. Kwa hiyo tunategemea kupa huku kwa muda wa siku 4, na target zetu ni kuwafanya screening watu 500 na kuwapa miwani watu kama 470 na kutoa ma operations za cataract kwa watu 100. Allah akijalia tukipata watu zaidi hapo, kwa kadri ya uwezo wetu tutafanya kwa kadri tutavyokuwa tumewezeshwa.
Tumezoea matatizo kama haya yakiwa makubwa yanaenda katika rufaa, hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja, lakini kwenye kambi hii ni mtafanyaje kwa wale ambao wana matatizo makubwa ambayo yanahitaji rufaa ya kwenda huko kwenye madaktari, au mtakuwa mtawadhamini mpaka huko?
Kwa kweli kwa hivi vitu ambavyo nimevitaja hapa vyote vikitokea, tukiachana na watoto wadogo, vyote vitafanyika hapa hapa. Isipokuwa kwa mfano kama operation za watoto wadogo, tunapoongea kwa swala la operation na cataract kwa watoto wadogo linakuwa liko complicated, inahitaji vitu vingi sana. Kwa hiyo hii waga hata sisi tunatoa rufaa, lakini hiyo vitu vingine vyote ambavyo viko ndani ya uwezo wetu tutavifanya hapa hapa.
Shukrani.
Kwa jina naitwa Mbaruk Muhammad Ali, nipo hapa Mkwajuni kitambo, nafanya kazi maeneo haya. Lakini juu ya kambi ambayo imefunguliwa leo hii na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wengine kwa ujumla, tunashukuru Mungu, kambi mzuri na imeshaanza matibabu, madaktari wapo wengi wa kutosha, ingawaje raia ni wengi walioitika mwito huu juu ya kuja kuangalia afya zao za macho, lakini vile vile madaktari ni wengi wa kutosha na huduma ni mzuri sana kusema kweli.
Nimeshakwenda hospitali nyingi za macho, nishakwenda Msasani, nishakwenda Aga Khan, nishakwenda wapi Dar es Salaam, lakini hawa mabwana wamenifurahisha sana. Nimehudumiwa na madaktari wawili ndani ya dakika 5. Asante. Naam.
Una lipi la
Kwanza tuwashukuru. Tuwape shukurani za dhati kutukumbuka kwamba tuko tunawahitaji tiba, hususa wameileta sehemu ndio, sababu katika vijiji kama hivi manake wengi wanahitaji hizi tiba. Tofauti na wanaotoka mjini, mwenyewe ataweza kwenda kurudi, hataki kufikiriwa wala kuna nini, yeye mwenyewe binafsi ana. Lakini huku wengine mpaka wafikirie, babu twende, babu kwa Ali twende. Wameleta sehemu ndio, sehemu mwafaka. Ndio maana nikajiona na mimi wacha nende. Kwa hiyo hatuna budi, lazima tuwape shukurani za dhati juu ya hili na kile ambacho walichokifanya. Mungu awabariki, awakirimu, waendelee mengine zaidi kuliko hili.
nini waongeze?
Juu ya hili tunaomba tiba ya mambo mengine baada ya macho walete kingine. Usiwaone hivi hawa wazee wetu, wengine wana moyo, wengine mapresha na mambo mengine. Kwa hiyo nawaomba walete na kingine zaidi ya macho baada ya hili. Ili la macho libakie kama lilivyo. Na wanatoa tiba mzuri mashallah. Tiba mzuri, na vyumba takriban 4 nimeviona madaktari wanafanya kazi kwa. Sawa eh? Nimeenda chumba kimoja daktari kakaa relax tu kwa sababu hajaingia mgonjwa, bado wako kule katika hatua za mwanzo. Madaktari ni wengi, hilo tushukuru sana. Na wanafanya kazi ipaswavyo kabisa.
Shukrani sana.
Asanteni sana, kazi njema.
Kwa jina naitwa Asha Said Suleiman, mkazi wa Chaani. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea fursa hii adhim ambayo kwamba wenzetu wengi hawakujaliwa na hii fursa. Kwa hiyo nawashajihisha watu wa Chaani wasidharau hii fursa, kwa sababu ni fursa adimu ambayo kwamba watu wengi wanaihitaji na hawaipati. Asanteni sana.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.